Wrong sana. Lakini sasa hivi muda mwingine unashauriana na mke, bwana, kuna moja mbili tatu, kuna moja mbili tatu. Hata huduma yangu, na namshukuru Mungu, ninapoimba watu wanabarikiwa sana. Nina baadhi ya shuhuda ambazo unashangaa unamaliza kutoa huduma, watu wanakufuata wanakuuliza, hizi nyimbo tunaweza tukazipata kweli? Maana ninaona kuna moja mbili tatu nyimbo zimenigusa sana. Zimenigusa sana. Unaona? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo. Nafasi aliyonifikisha na zamani ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti.
Wewe una kipaji na kuna baadhi ya kazi tunaziona unafanya na mke wako. Na yeye ana kipaji au ni kwa namna baada ya kumuoa sasa ikabidi tu iwe hivyo, au na yeye kuna kitu ndani alichonacho? Maana yeye naona ni mwimbaji mzuri sana.
Ya. Moja, anapenda kuimba. Mbili, ni karama ya. Naona ana karama hiyo, maana asipoimba huwa anajisikia vibaya sana na huwa anafurahi sana. Na yeye akiimba, maana katika kuimba anasema, huwa ananiambia kwamba mimi ninapoimba bwana, yaani hata kama ni mambo mengine nasahau kabisa, naona maisha yanaenda vizuri. Unaona? Kwa hiyo kuimba ni huduma ambayo iko ndani yake, ni karama ambayo iko ndani yake. Yeah. Kwa hiyo tulipotengeneza familia tukaona bwana, sasa ngoja tuanzishe uimbaji wa familia, tutoe huduma kwa pamoja. Kesho hata watoto watakuja, wataimba, wataendeleza, tutatengeneza kitu kizuri. Yeah.
Wapenzi watazamaji, ni kipindi chetu ambacho sasa tuko live. Tunamsikia Clifford, maisha yake ya mwanzo, amezaliwa ndani ya Kristo, lakini mwisho wa siku akakengeuka akarudi, lakini Mungu akamvuta tena akamrudisha, na sasa amesimama na anafanya kazi yake.
Amen.
Clifford ni mwimbaji mmoja mzuri sana kiasi kwamba mpenzi mtazamaji utasikia mazuri kutoka kwake, na ikibidi tutaendelea kuongea na majirani kuhusu Clifford huyu ambaye amebadilika kwa namna moja au nyingine, anaishije na jamii inayotuzunguka. Bwana Clifford, sasa wapenzi watazamaji wanataka wasikie talanta yako, kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako. Hebu waonyeshe, tuimbie wimbo hata mmoja, pamoja na kwamba tutakuja tupate wimbo ambao umeshaifanya kama video santuri muonekano, tutawapa wapenzi watazamaji waone, lakini tusikie sasa hivi kwa namna gani unaweza ukaimba na watu wakabarikiwa kupitia uimbaji wako. Karibu sana.
Asante. Kuna wimbo mmoja ambao mara nyingi umekuwa ukiwagusa watu, wananipigia simu, bwana, ile nyimbo bwana, ulijifikiria nini kuiandika, ulijifikiria nini kuitunga? Lakini nasema ni Mungu alinionyesha hiyo njozi. Nyimbo yenyewe inaitwa Simama. Simama, futa machozi, simama tena, tazama, simama, futa machozi, tena utambue Yesu akupenda. Simama, futa machozi, simama tena, tazama, simama, futa machozi, tena utambue Yesu akupenda. Simama, futa machozi, simama tena, tazama, simama, futa machozi, tena utambue Yesu akupenda. Asante.
Ya, wapenzi watazamaji, tumesikia vocal kutoka kwa Ford. Huyo ndio tulikuwa naye siku ya leo, na labda sasa wapenzi watazamaji wanataka wajue, maana mimi naye mfahamu Ford ni zaidi ya uimbaji. Mungu amekupa karama nyingi. Na hisi wewe ni nje na uimbaji. Karama gani nyingine ambayo mpenzi mtazamaji anaweza akajua leo unayo?
Kalama nyingine ambayo niko nayo pia ni uinjilisti, kuhubiri. Yeah.
Mungu amenipa karama naiona ndani yangu ipo, na ni muda sasa wa kuja kuifanyia kazi. Pia mbali na uimbaji, ninaandaa mziki, naandaa, maanake I mean producer. Ninaandaa, naandika nyimbo, natengeneza mziki, nina rekodi, nafanya mixing and mastering. Kwa pia mbali na uimbaji ninafanya hicho kitu. Yeah.
Wapenzi watazamaji, tumesikia Bwana Ford ni mtu mmoja mwenye package nyingi kama tulivyosikia. Kwa mpenzi mtazamaji, kama utaguswa kwa namna moja au nyingine, unatamani kumtafuta Ford, tutaweka namba zake za simu hapo zitapita. Utamtafuta kama unataka kutengenezewa nyimbo, kutungiwa nyimbo kwa namna moja au nyingine, unataka kusaidiwa chochote kwenye swala la muziki, tumemsikia, lakini tutaendelea kumsikia. Lakini kingine tumesikia Bwana Ford ni mwinjilisti, anaweza akahubiri. Tutegemee siku moja tutasikia mafundisho kutoka kwa Ford kupitia hapa hapa channel yetu hii.
Hallelujah.
Tutamtazama Ford akihubiri na wengi watabarikiwa kwenye mafundisho ambayo anayo. Naona Bwana Ford kuna vitu vingi alivyonavyo. Kwanza historia ambayo ametupa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anaweza akapresent na sisi tukajifunza kutoka kwake. Sasa Bwana Ford, tunapoelekea mwisho, tunataka tujue unawaambia nini sasa wale watu ambao ulikuwa nao kule nyuma, ambao ulikuwa nao mtaani mpaka sasa hivi bado wapo. Sasa umeshatoka, unawapa wito gani na unawaambia kitu gani?
Moja, kumtegemea Mungu na kumtumikia Mungu ni faida kubwa. Huko nje hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatupa furaha. Maana furaha iliyoko nje ni ya muda tu, ni ya muda. Ni ya muda. Tena ni ya muda kitambo sana. Na kule nje kumejaa uchafu wa kutosha. Lakini utakapoacha mambo ya nje na kumrejea Mungu, ukafanya kile Mungu anachohitaji, ukafata nini anachohitaji tufanye, hutawahi kujuta, hutawahi juta. Nachokushauri wewe unayenitazama na uliye tazama ni kusikiliza ni wapi nimepita, jitahidi sana kumtumikia Mungu, kuna faida kubwa. Kumtumikia Mungu kuna faida kubwa, hutawahi kujuta. Asante.
Kwa hiyo nje na hizi kazi unazozifanya sasa kanisani za uimbaji na producer, hakuna kazi nyingine ambayo unafanya kanisani kwa ajili ya kumtumikia Mungu nje na uimbaji?
Mimi ni katibu wa huduma kanisani kwangu.
Katibu wa huduma. Penzi watazamaji, tunaongea na mtu mkubwa.
Katibu.
Katibu wa huduma ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye anahakikisha mambo yote ya huduma, yeye ndo mwandishi, ndo mratibu, ndo mtendaji mkuu wa kazi zote za huduma kanisani. Penzi watazamaji, tutaenda tutasikiliza wimbo mzuri ambao Bwana Clifford ameimba yeye na mke wake. Labda kabla hatujaenda kusikiliza wimbo huo, atuambie kwa nini huo wimbo, aliwaza nini juu ya huo wimbo na kwa nini aliamua kumshirikisha mke wake na sio mtu mwingine. Karibu sana.
Wimbo unaitwa Ni Ipi Ni Siku Yangu. Kawaida wanadamu tunateseka sana, na kuna muda inafika tu watu tunakata tamaa, tunashindwa kujua hivi maisha mbona kila siku yanakuwa magumu kwangu, lini yatakuwa tofauti, lini yatabadilika na mimi nitakuwa kama wengine. Unajua kila mtu ana njozi eh? Kuna mwingine anatamani kumiliki nyumba nzuri, kumiliki magari, unaona, lakini sasa anashindwa kuelewa mbona changamoto zinamwandama. Kwa hiyo ipi ni siku yangu ni swali ambalo nilijiuliza mimi, lakini nikaona nani atafiti upande huu, acha niimbe na mama. Ipi ni siku yetu sasa? Tunaweza tukasema ipi ni siku, lakini hata wewe mtazamaji unaweza unajiuliza ipi ni siku yako. Kwa utakaposikiliza wimbo utaguswa na imani kuna kitu utakipata katika huo wimbo, kwa sababu kila siku watu tunahangaikia maisha, tunajiuliza lini na sisi tutafanikiwa, lini utafanikiwa, lini mambo yako yataenda vizuri, lini furaha yako itarejea, lini. Kwa hiyo ipi ni siku yangu, na imani utabarikiwa.
Wapenzi watazamaji, leo tulikuwa kwa Clifford, ni mtaalamu mwimbaji, mtaalamu wa muziki kwa namna moja au nyingine, mwinjilisti, lakini kikanisa bado anatumika kama katibu wa huduma. Endelea kutufuatilia kupitia kipindi hiki cha Nilikotoka na Bwana, tunajifunza mengi, na leo twende tukasikize kazi nzuri ambayo yeye mwenyewe Ford ameifanya kwa mkono wake na akamshirikisha mke wake. Na imani, mpenzi mtazamaji, utabarikiwa sana na huu wimbo ambao Ford mwenyewe ameuimba, na endelea kutufuatilia kupitia kipindi hiki. Mungu endelee kubariki sana.
Amen. Amen.
Ipi ni siku ya kwangu, wakati wa furaha yangu? Tena ipi ni zamu ya kwangu, wakati wa baraka zangu?
Ipi ni siku ya kwangu, wakati wa furaha yangu? Tena ipi ni zamu ya kwangu, wakati wa baraka zangu?
Ipi ni siku ya kwangu, wakati wa furaha yangu? Tena ipi ni zamu ya kwangu, wakati wa baraka zangu? Ipi ni siku ya kwangu, wakati wa furaha yangu? Tena ipi ni zamu ya kwangu, wakati wa baraka zangu?
Moyo tulia, moyo tulia, wakati wako waja, utapata yote unayohitaji. Tena tulia, tena tulia, nakusihi moyo, tulia e moyo, tulia e moyo.
Nionge nawe moyo moyo, endelea kuvumilia, siku yako iko karibu, utayapata unayohitaji. Bwana yuko nawe, anaandaa mazuri mengi kwa ajili yako. Tulia e moyo, tulia e moyo.
Ipi ni siku ya kwangu, wakati wa furaha yangu? Tena ipi ni zamu ya kwangu, wakati wa baraka zangu? Ipi ni siku ya kwangu, wakati wa furaha yangu? Tena ipi ni zamu ya kwangu, wakati wa baraka zangu?
Nachoamini moyo, siku yako yaja, utapata, utapata yanayokusumbua, mahitaji yote utapata, utapata.
Ipi ni siku ya kwangu,
Zamu yangu
wakati wa furaha yangu?
tena ni ipi?
Tena ipi ni zamu ya kwangu,
Zamu yangu
wakati wa baraka zangu?
lini?
Ipi ni siku ya kwangu,
Wakati
wakati wa furaha yangu?
ni lini?
Tena ipi ni zamu ya kwangu,
Ni lini? Wakati
wakati wa baraka zangu?
wakati wa furaha